Guys, karibuni tena kwenye chaneli yetu, na leo nitakwenda kuonyesha namna gani ambavyo mtu utaweza kutuma pesa kutoka kwa memba kwenda kwa memba mwingine. Kwa hiyo moja kwa moja utaingia kwenye akaunti yako, then utaenda kwenye option, utaenda sehemu imeandikwa membership transfer, ipo chini ya user deposit. Ukishaingia hapo kwenye membership transfer, hakikisha kwamba una username ya mtu ambaye unataka kumtumia pesa. Make sure username yake umeiandika sahihi, kuepuka kutuma pesa kimakosa. Nadhani mpaka hapo tutakuwa tumeelewana. Kwa hiyo katika sehemu ya kujaza details zako kuna sehemu moja ya kujaza amount, sehemu ya mwisho kabisa. Kwa mfano hapa tutatuma 36,000. Hapa tutatuma 36,000. Choose wallet, kuna wallet mbili ya invest balance na kuna normal balance. Kwa hiyo sisi tumechagua ya invest balance, ndio inatosha. Tutume shilingi 37,000. Utaandika pale amount. Ukishaandika amount yako utapanda utaandika username. Hakikisha username unayoandika ndio yenyewe. Mimi nimeandika Luddah. Then baada ya hapo uta click transfer. Ukiclick transfer, baada ya hapo utaletewa ujumbe kuwa transfer yako imefanyika successfully. Kwa hiyo success transfer processed successfully. Mpaka hapo utakuta umetuma pesa yako, na ukirudi hapa kwenye recent transfers, basi una uwezo wa kuangalia ni kiasi gani ambacho umetuma. Nadhani mpaka hapo tutakuwa tumeelewana. Kwa ni kitendo cha dakika 0 tu. Lakini pia kuna hichi kitu kinaitwa gross amount pamoja na net amount, kwamba kuna makato kidogo, sio makato makubwa, kitu kama 1000 hivi yanakuwa na kato. Kwa hiyo tuzingatie hilo. Cha msingi tu ni kwamba username uweke username sahihi. Kwa nadhani mpaka hapo tutakuwa tumeelewana. Asanteni.